Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukawa tunatazama pia nira katika ulimwengu wa roho. Biblia imezungumza kwa habari ya nira katika ulimwengu wa nini? Wa roho, juu ya mwanadamu. Kwa hiyo tukaona kwamba mwanadamu anaweza kawa amefungiwa nira asiweze kujua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukatazama kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 19 hadi 23. Nafika. Neno la Bwana linasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi. Anakwambia bali lile baya nisilolipenda, lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kulitenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwamba nira ni roho inayoendesha maisha ya mwanadamu nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, nira ni ufalme ambao unammiliki mwanadamu na kumpatia maagizo mwanadamu kuyatenda. Ama unaweza kusema nira ni tabia iliyo ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unahitaji kufanya jambo fulani ambalo ndani yako Roho wa Mungu anakushuhudia kwamba ni jema, lakini kile ambacho unakihitaji kukifanya huwezi, maana kuna nira ndani yako ambayo imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Leo nataka niingie ndani kidogo. Moja watatu. Watu watatu, watu watatu.